Habari mpenzi mtazamaji, karibu katika chaneli yako pendwa ya Khairo TV. Leo ni riwaya ya Gogo Joka na Bibi Mchamungu. Karibu. Jina langu ni Hatibu, na hadi leo kuna kisa kimoja ambacho nikikumbuka, damu yangu huganda na mwili wangu kutetemeka. Ni kisa cha hofu, mshtuko na huzuni, kisa ambacho kilinifanya nitafakari juu ya maisha na imani. Siku hiyo mimi na wenzangu tulikuwa tumeingia msituni kwa ajili ya uwindaji. Tulikuwa vijana wanne wenye nguvu na uzoefu wa porini. Tuliamini tunaujua msitu vizuri, lakini hatukujua kuwa usiku huo tungekutana na kitu ambacho kingebadilisha maisha yetu milele. Tuliingia msituni jioni, tukifuatilia nyayo za swala. Tulizama ndani zaidi, tukisahau muda, hadi giza lilipoanza kutanda. Tulipoamua kurudi, tuligundua kuwa tumepotea. Hakuna kati yetu aliyeweza kuelekeza njia ya kurudi kijijini. Tuliamua kutafuta mahali pa kupumzika usiku, tukitarajia kuwa asubuhi tungeweza kuona njia ya kutoka. Tulipata gogo kubwa lililoanguka, likiwa limezungukwa na miti minene. Tukawasha moto karibu nalo, tukitegemea joto la moto litatusaidia kupunguza baridi ya usiku wa porini. Tulipoketi karibu na gogo hilo, hatukujua kuwa tumekalia hatari kubwa. Moto ulipozidi kukolea, tuliona mchwa akianza kutoka kwa wingi kutoka ndani ya gogo hilo. Tulishangaa kwa nini gogo hilo lilikuwa na mchwa wengi kiasi kile. Kabla hata hatujapata jibu, tukahisi kitu cha ajabu. Gogo lilianza kutikisika. Awali tulidhani macho yetu yanatudanganya, lakini ghafla lilianza kujongea taratibu. Tulisimama kwa mshtuko. Moto ulivyozidi, lilianza kuinuka taratibu, na hapo tukagundua ukweli wa kutisha. Hilo halikuwa gogo, lilikuwa joka kubwa lililokuwa limelala kwa muda mrefu, na sisi tulikuwa tumepumzika juu yake. Hofu ilitugonga kama radi. Tulianza kukimbia bila kuangalia nyuma, miili yetu ikitetemeka kwa mshtuko. Tulikimbia gizani, tukiwa hatujui tunakimbilia wapi, ili mradi tu tuwe mbali na yule mnyama wa kutisha. Baada ya muda mrefu wa kukimbia, tukaanza kuona mwanga wa moto ukiwaka kwa mbali. Tulidhani ni makazi ya watu na tukaharakisha kuelekea kule. Tulitembea kwa muda mrefu hadi tulipofika sehemu hiyo, wakati jua likianza kuchomoza. Tulimkuta bibi mmoja mzee akiwa ameketi nje ya kibanda chake. Alikuwa amejifunga ushungi mweupe kichwani, macho yake yakiwa na upole wa mtu aliyepitia mengi. Tulimweleza kilichotokea, tukihangaika kwa mshangao na hofu. Bibi huyo aliyejitambulisha kama Bibi Mwanawetu alitusikiliza kwa makini, kisha uso wake ukabadilika ghafla. Alishika kifua chake kwa mshangao na kusema, "Enyi wajukuu zangu, hilo ni joka kubwa la msituni. Limekuwa likimeza watu kwa miongo mingi. Hakuna aliyewahi kulikaribia na kupona. Nyinyi muliwezaje kukaa karibu nalo na kusalia hai?" Tulimweleza kuwa hatukujua, na tulipogundua tulikimbia kwa hofu. Bibi Mwanawetu alitupatia chai ya moto ili tulainishe koo zetu zilizokauka kwa mshtuko. Tulikaa naye kwa muda, lakini tulikuwa na shauku ya kujua ni kwa nini alikuwa akiishi peke yake katikati ya msitu huu mkubwa. Alichukua muda kidogo kabla ya kujibu. Machozi yalitiririka mashavuni mwake. "Nimekimbia kijijini kwa sababu wananiita mchawi," alisema kwa huzuni. "Nimeishi maisha ya upweke kwa miaka mingi. Watu walinichukia kwa sababu watoto wangu wote walikufa na wakasema niliwatoa kafara. Pia nina uwezo wa kuongea na wanyama wakali. Wanasema ni uchawi, lakini si uchawi, ni kadari ya Allah." Tulimwangalia kwa huzuni. Ni kweli alikuwa ameishi peke yake katikati ya pori kubwa bila silaha yoyote, lakini hakuna mnyama aliyemdhuru. "Mimi sina mtu hapa, ila nina Allah," aliendelea kusema. "Nimeamua kukaa huku nifanye ibada zangu mpaka pale atakaponichukua. Sijali wanavyosema, maana roho zangu zote wanangu na mimi zipo mikononi mwa Mungu." Maneno yake yalitugusa sana. Tulimwahidi kwamba tutakuwa tunamtembelea mara kwa mara ili kujua hali yake. Tulirudi kijijini, lakini tulishika neno letu. Kila mara tulimpelekea mahitaji na kukaa naye kwa muda. Siku moja tulipoenda kumtembelea wakati wa mwezi wa Ramadhani, tulimpelekea maandalizi ya futari, lakini tulipofika hali yake ilikuwa mbaya. Alikuwa dhaifu, macho yake yakiwa na uzito wa safari ya mwisho. Tulikaa naye usiku huo, tukisali naye na kusikiliza maneno yake ya mwisho. Alitabasamu kwa uchovu na kusema, "Allah amenipa ninyi kama wajukuu, msinililie maana naenda kwa amani." Na muda mfupi baadaye alifunga macho yake kwa mara ya mwisho. Tulihisi huzuni isiyoelezeka. Tulimzika kwa heshima msituni, mahali alipopapenda na alipokuwa salama. Tulirudi kijijini tukiwa tumebeba simulizi ya mwanamke aliyekimbiwa kwa kutuhumiwa kuwa mchawi, ilhali alikuwa mtu wa imani na hekima. Na hadi leo, kila nikikumbuka Gogo Joka na Bibi Mwanawetu, najua kuwa dunia hii ina siri nyingi. Kuna hofu zisizoelezeka na kuna roho safi zinazodhulumiwa kwa sababu tu ya kutoeleweka.